Utanieleza nini? Mimi ni mtoto wa mjini, ili uwe kama mimi ni lazima uniige mimi. Haya ni maisha tu, lazima uanze chini ili upande juu. Tuishi kwa upendo na tupendane, hata kesho ukikwama tubebane, tuwe kama mapacha tufanane, tuache wivu na choyo tupeane. Ujue sio poa, maisha sio poa, huwezi kumiliki kama bado hujatoboa. Ukiwa nachotoa hicho kidogo toa, maisha ndiyo haya, tuishi kifamilia. Nikiwa nacho nakula na wenzangu, siwezi kutumia nikiwa peke yangu. Haya, nakula na wenzangu, mguu pande mguu pande mguu sawa kama soja. Ujue sio poa, maisha sio poa, huwezi kumiliki kama bado hujatoboa.
Hey.
Ukiwa nachotoa hicho kidogo toa, maisha ndiyo haya, tuishi kifamilia.
Hey. Everybody say.
Yeah. Nakula na wenzangu,
Hey.
Oh my God, say.
siwezi kutumia nikiwa peke yangu. Peke yangu.
Hey.
Tatizo sio mimi, tatizo moyo wangu unapelekea kuwapenda ndugu zangu
My heart.
Sema tena.
Yeah.
wote. Sema Haya haya ni maisha tu.
Haya. Hey. Hey.
Haya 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 ni maisha tu.
Haya tena. Hey.
Haya haya ni maisha tu.
Haya ni maisha tu.
Haya haya
Haya ni maisha tu.
ninajiringwa saa,
Whoa.
Hey.
sina muda, sina time wala saa, nina nyota ya star inawaka kila sehemu kama taa.
Sir. Yeah. Shasha.
Utanieleza nini? Mimi ni mtoto wa mjini, ili uwe kama mimi ni lazima uniige mimi.
Whoa. Whoa.
Haya ni maisha tu, lazima uanze chini ili upande juu. Tuishi kwa upendo na tupendane, hata kesho ukikwama tubebane, tuwe kama mapacha tufanane, tuache wivu na choyo tupeane.
Money. Money.
Hey.
Jue sio poa, maisha sio poa, huwezi kumiliki kama bado hujatoboa.
Boa.
Ukiwa nachotoa hicho kidogo toa, maisha ndiyo haya, tuishi kifamilia. Nikiwa nacho nakula na wenzangu, siwezi kutumia nikiwa peke yangu.
Hey. Si ndio?
Whoa.
Hey.
Haya haya ni maisha tu.
Hey. Everybody say.
Haya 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 ni maisha tu. Haya haya ni maisha tu.
Whoa. Eh.
Haya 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 ni maisha tu.
Hey. Haya bana, of course leo ni siku ya Jumatatu.
Yeah.
Alafu design ya kwamba siku ya leo vibe fulani la Kinyamwezi sana, mimi nimelikubali sana.
Me relax.
Muki Makomando tuko naye hapa, lakini pia tuko na Kelvin Kaigo, Daddy Father of Six Babies.
Top ladies and gentlemen.
Kila siku tuko hapa. Jumatatu fulani vya Kinyamwezi sana.
Yeah.
Imepoa japokuwa kulikuwa kuna upepo kisulisuli unapita hapa.
Ushindwe.
Tukaukataa.
Ashindwe.
Tukasema sio kweli.
Ashindwe.
Kipindi kile bana umeme umekatika, nikasema sasa huku tunapoelekea vijana wangu tunapodiscuss hivi, mimi sitaki kuongea tena. Bwana akasema huku tunapojiacha namna hii bwana sio kweli bwana. Okay, anyway, so far tunataka kusikiliza ngoma ya kwake Muki na kwenda kwa jina la Maisha.
Yeah.
Muki, tuambie the idea imekuwaje mpaka ukajaribu kuja na idea ya maisha.
Yeah.
Nini hasa ulikuwa unafikiria kwenye hii ngoma?
Kwanza huo wimbo ni maisha yangu mimi ambayo naishi kila siku.
Yeah, man.
Ya, pia napenda na wish watu binadamu tuishi hivyo kwa kupendana, umeelewa?
Yes.
Tuache wivu na choyo, umeelewa?
Ndio.
Ndio maisha ambayo mimi nawishi kila siku binadamu tuishi.
Yeah.
Elewa, kwa sababu mimi napenda sana upendo, kupenda watu, na mimi napenda ninavyopenda watu, watu pia wanipende.
Yeah.
Unajua? Ila inaweza ikawa inaniuma pale ninapomkubali mtu au ninapomthamini mtu, yeye anithamini au anikubali.
Yeah.
So huu wimbo ndio umegusa maisha yangu mimi ambayo naishi na watu.
Yeah.
Nikiwa nacho siwezi kula peke yangu. Umeelewa? Yes, hata kama ni kidogo natoa, ukiwa nacho toa. Maisha ndio haya, tuishi kifamilia.
Yeah.
Umeelewa?
Yeah, that's true.
So yeah, ni wimbo ambao unagusa maisha yangu sana.
Na ni kitu gani ambacho kilitokea kwenye maisha yako mpaka kupelekea kuandika hii ngoma ya maisha? Maybe tukifanya reference na hii ngoma kisha kutokea kwenye maisha yako ukasema hiki sitokuja kukisahau, either kiwe kizuri ama kibaya.
Mimi siku zote vinavyonitokea sana kwenye labda changamoto za hustling, kulitaka jambo fulani lifanikishwe, lakini linakuwa gumu kwa muda ambao mimi nautaka.
Ndio.
Kwa hiyo ndio hicho ambacho kinani disappoint na nakuaga sisahau, kwa sababu ni maisha yangu ya kila siku.
Yeah, man.
Umeelewa? Alafu pia unaweza ukawa labda mimi ninapokuwa nacho Na wajali sana wenzangu tunatumia, lakini siku nikiwa sina, yaani wanakataa, wanaenda kutafuta watu wengine.
Yeah. Wanakukataa. Yeah.
Umeelewa? Kwa hivyo na ni maisha ambayo naishi kila siku. Kwa hiyo sisemi kwamba labda ilitokea siku fulani, hapana.
Ndio.
Yeah.
Na idea hii ngoma ilitokea wapi? I mean,
Ndio nitarudi kule kule, imetokea kwenye maisha ambayo naishi kila siku.
production
Production amefanya Pacheco, producer Pacheco, producer Pacheco.
Pacheco unamjua mimi? Producer Pacheco. Huyu ambaye anatembea na Mama Amina.
Yeye ndo alinikuta pale studio kwa Chino, akaniona, na bro, nawishi sana kufanya kazi na wewe.
Ndio maana nikasemaje? Hii ngoma ukiisikiliza ina midondoko kama kuna singeli fulani hivi, kama kuna mwingilio wa beat za singeli, kuna kama piano fulani hivi.
Piano kuna vanga nini humo.
Yeah.
So Pacheco akanisikilizisha beat. Kwa kunisikilizisha tu moja kwa moja nikamwambia hii hapa.
Yeah. Yeah.
Hiyo. Na Chino pia alimwambia oya bro, hebu bless bless bro.
Yeah. Kinyamwezi.
Ya Kinyamwezi hao. Kwa hiyo ndo nimefanya na yeye anajua kila kinachoendelea, japokuwa producer ambaye ameniingizia vocal ni Diblo One Touch.
Yeah.
Umeona wote maproducer wakubwa wa Singeli hao wameishikilia hii project.
Yeah.
So
Ina hatua kubwa na mimi so far na hii ngoma naiombea ifike mbali pia. Pia mdundo ambaye anausikiliza, ambaye ana sikio lizuri la muziki, atakuwa anaelewa ni kitu gani ambacho nakizungumza. Na so far imekuwa kwa mara ya kwanza nafikiri inakuwa released hapa kwenye Selfie, si ndio? Ya Kasaco Media.
of course.
Nafikiri after baada ya hapa media nyingine utaweza kuzisikiliza zaidi na zaidi. Ni kazi nzuri, si ndivyo?
Yeah.
Maybe to expect ya hii maisha video inakuwaje?
Mimi sina bosi, sina mtu wa kuweka hela.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nakuwa mwenyewe najichanga changa mwenyewe.
Yeah, that's true.
Najiunga mwenyewe. Kama kuna mtu atakuwa amependekezwa na project hii, ameiona au anataka kufanya kazi na Muki, basi ananicheki tu kwa namba yangu au ananicheki pale DM, anatumia Muki Mingo, sio Muki Makomando, Muki Komando.
Yeah. Yeah.
Natumia jina la Muki Mingo.
Yeah.
So anikinitafuta tunafanya kazi, hata kama atasimamia project fresh, kwa sababu project hapo mengi tu.
Na haina shida. Ni Mnyamwezi. Yeah.
Yeah.
Nafikiri pia tutapata nafasi baadaye baadaye tutajaribu kuongea pia na Mshua mwenyewe tujue tunafanyeje. Kama Kasako Mnyamwezi.
Sawa, itakuwa ni vizuri sana.
Swala ambalo nataka nikuulize Muki, sasa hivi kumekuwa kuna situation ambayo inaendelea sasa hivi kuhusu wasanii. Wasanii wengi wamekuwa wakiachia ngoma kwa kipindi hiki, kama unavyojua, kidogo hali si nzuri, umeelewa? Sasa wasanii wengi wamekuwa design wakiachia ngoma zao zinakuwa hazifiki mahali, umeelewa? Zinakuwa zina viewers wachache sana tofauti na mara ya kwanza, umeelewa? Na wasanii huwa wanategemea kupata pesa kupitia shows, kupitia digital platform, lakini pia kupitia endorsement, umeelewa? Na kumekuwa na comment nyingi kwenye mitandao ya kijamii ya baadhi ya mashabiki ama baadhi ya watu wakiwashauri wasanii kwamba wasiachie ngoma kwa kipindi hiki mpaka mwakani. Tumeona kama Zuchu kaachia ngoma yake lakini haijafika popote mpaka this time around. Lakini pia tumeona ngoma ambayo kaiachia Mbosso, remix ya ngoma yake ambayo ameifanya lakini haijafika mpaka sasa popote. So na pia Alikiba kaachia ngoma lakini pia haijasogea kama jinsi tulivyokuwa tumewazoea mara ya kwanza. Kutokana na huu upepo ambao upo kwa kipindi hichi, attention ya mashabiki imehama kwenda upande nyingine, na wewe umekuja kuachia ngoma kipindi hiki. Do you think kwamba ni wakati sahihi wewe kuachia hii ngoma?
Lazima vitu viendelee, lazima tusijidanganye.
Yeah.
Hatuwezi kwa sababu hali fulani kwenye nchi kuna hali fulani, alafu tukaiendekeza hiyo nchi, hiyo hali iendelee, vitu vingine visifanyike.
Yeah.
Lazima vitu viendelee kufanyika, wanamuziki lazima waendelee kutoa nyimbo ili watu wakasikilize, kwa sababu watu bado wanaenda kwenye malonji, watu wanaenda wanakula bata.
Yeah.
Umeelewa? Muda huu kwenye hali unasema machafuko ya nchi, lakini watu bado wanaendelea na bata zao.
Wewe watu wanaendelea kuenjoy.
Umeelewa? Kwa hiyo sasa kama tu wasanii tukisema tukae kimya, tusifanye kazi au tusitoe, ina maana watu watasikiliza nyimbo gani? Umeelewa? Nafikiri pia na kuhusu namba ni upepo tu, ni upepo tu, labda ngoma kama ikiwa kali, ngoma inaenda, watu wanasikiliza.
Yaani ni kwamba kitu ambacho kinazungumzika ni kwamba mashabiki wametoa kabisa attention kwa wasanii.
Watu hawana time.
Hata ukiangalia kwenye post za baadhi ya wasanii, sio wote.
Sio wote, sio wote, sio mashabiki wote. Kuna mashabiki ndio maana bado unaona tunatoa nyimbo namba zinaenda. Umeelewa? Na ndio maana kama ndio hivyo sio kwa wasanii tu, maana kama ndio hivyo basi hata kwa waandishi wa habari, ina maana tu interview tusifanye. Umeelewa? Tusirushe taarifa, tusiongee chochote, watu wataogopa kusikiliza.
Yeah.
Ina maana watu watakuwa wasikilizi redio au watu waangalie TV.
Yeah.
Hapana, lazima tu mambo mengine yaendelee. Umeelewa? Ya, mimi na watu mimi natoa, mimi nimetoa tu.
Kupitia hii scenario ambayo inaendelea, maybe ni kitu gani ambacho unaweza ukawashauri wasanii?
Wasanii, kwa sababu wasanii ni kioo cha jamii, mimi nafikiri tunaelewa kinachoendelea. Wasanii ni sio tuseme tunapitia wakati mgumu pia na sisi. Namna ya kuwafanya wananchi wetu ambao wanatusikiliza, mashabiki zetu, kuwa kwenye Ni kukaa katikati.
Kwenye straight.
Yaani kukaa katikati ili amani izidi kuwepo.
Yeah.
Umeelewa? Amani izidi kuwepo. Kwa hiyo ndio maana wasanii tumekaa kimya. Umeelewa? Alafu pia haya mambo kuna utaratibu wake. Umeelewa? Kuna utaratibu wake, kuna viongozi wetu wako juu na wanaelewa kinachoendelea. Kwa hiyo endapo tutahitajika wasanii kufanya jambo, tutaambiwa. Umeelewa? Kwa hiyo hatuwezi tu kukurupuka kufanya kitu. Kwa sababu sisi wenyewe pia tupo humo, tunaishi mitaani.
Yeah.
Umeelewa? Tunaona kinachoendelea, tupo humo tunaishi mitaani. Lakini vitu sisi.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.